Wow! Gani ndugu mtazamaji, Fursa Mia Mia ni mimi Salum Simba, na leo nakuletea jinsi gani ya kukabiliana na fursa mbalimbali, jinsi ya kukabiliana na changamoto za maisha. Kuna changamoto nyingi sana katika maisha. Kama hujakuwa mwanaume wa kweli, unaweza ukaogopa ukasema haya maisha baba yameletewa watu maalum. Si kweli, maisha kila mtu una uhuru wa kuwa na una haki na una uwezo wa kuwa mtu yoyote hapa duniani. Ni wewe mwenyewe tu kujipanga, brother and sister. Kwa hiyo kama kweli umeamua kujipanga kwa dhati, tambua haya maisha ya kwako na unaweza kufanya kitu chochote kile cha kimaendeleo na ikawa mfano kwa wengine wa kuigwa na ukawadabisha wale ambao zamani walikuwa wanakubeza, wanakusema au vipi. Kwa hiyo inawezekana ukafanya vitu hivyo na ukafanikiwa. Leo nataka nikupe vitips vidogo tu ambavyo vinaweza kusababisha wewe ukaona kweli changamoto zipo kwenye maisha, na changamoto tumeletewa fursa kwa watu wengine, na changamoto tumeletewa ili tuzichanganue. Okay, sikiliza hizi changanue za changamoto za maisha. Ismi Salum Simba, Fursa Mia Mia, mhamasishaji wa elimu, jinsia na malizia basi hapo ujasiriamali baba. Na leo tunazungumzia, tumejikita katika ujasiriamali mzee baba. Yeah. Okay, watu wengi wanakutana na changamoto moja kubwa, kusalimu amri. Wewe hujatizama movie inaitwa No Surrender. No Surrender maana yake nini? Usisalimu amri mzee baba na wewe mzee mama. Kama kweli unataka mafanikio ya dhati katika haya maisha hapa duniani, hakuna haja ya kusalimu amri. Tengeza vitu vyako na amini unaweza. Pambana kwa hali ya mali ili kuona kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa mfano, umeanzisha idea yako, umefuata watu wakuazime hela, umeandaa vitu vyako. For instance, umetumia milioni 10, lakini mwisho wa siku hujaingiza hata shilingi. Usikate tamaa. Weka siku moja kwamba utafanikiwa, kwamba na utapiga hatua ya kubwa zaidi. Kwa hiyo ukisalimu amri, unapata dhambi hadi kwa Mungu mzee. Kwa hiyo usisalimu amri, sema kila kitu kinawezekana. Unaweza ukafanikiwa mzee. Kila kitu kinawezekana. Unaweza ukanunulia gari zuri, ukawa na nyumba nzuri, ukawa na hata na binti mzuri. Na wewe binti unaweza ukawa na handsome boy mzuri katika maisha yako. Lakini usikate tamaa, no surrender. There is no point for surrendering man. You have to work hard man in order to be the good entrepreneur in the world. Kwa hiyo usisalimu amri. No pain no gain man. Usitake mafanikio haraka haraka. Kama hutaki kuumia, sahau mafanikio. Lakini mafanikio yanakuja kwa watu ambao washakuwa konki katika maumivu mzee. Usiogope umebezwa, umefanyaje, umefanyaje, hapana. Mbele kwa mbele. Kama wimbo wa CCM mzee unasema CCM mbele kwa mbele. Na wewe kuwa mbele kwa mbele mzee, pambana. Mbele, mbele, mbele kwa mbele kweli, pambana mzee ili mambo yaende sawa. Lakini ukiwa umesalimu amri, hapo ndo mwisho wa maisha yako. Au kila kitu utakiona hakipo sawa kwako. Kama una elimu, hautojiamini na elimu yako. Kama ulikuwa mfanyabiashara umefulia, hautoamini. Lakini nikupe mfano mmoja tu wa Henry Ford. Ni tajiri ambaye amewahi kutengeneza magari ya kifahari ambaye hajawahi kutokea ya Ford, ambaye yeye wakati ameanza biashara zake za magari alifulia na gari zake zikawa haziuziki, yani alikata tamaa, na baadaye akaja na idea ya kuanzisha magari ya kifahari zaidi ya Ford ambayo leo unaona yanatamba sana. Magari ya Ford ambayo unanunua ni zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo magari hayo ambayo yameuzika sana mpaka leo yapo soko kubwa sana. Yeye ndo mwanzilishi mzee, na yeye aliwahi kukata tamaa, lakini baadaye alifanikiwa. Lakini hata wewe unaweza kufanikiwa mzee. Lakini kitu kingine ni usiseme huna pesa. Of course nataka niwe mkweli, hata mimi pesa inanisumbua mzee, sina uhuru wa kifedha. Lakini unapoamua kuanzisha biashara, umeona, anza biashara size yako, tumia mtaji mdogo. Aliko Dangote amewahi kusema kwamba start small grow big, kwa maana kwamba pesa yako ndogo anza nayo hiyo hiyo kuwekeza mtaji wako, na itakuwa gradually, kidogo kidogo itakuwa mpaka utafikia level za juu za kina Mo Dewji, Bakhresa na wengine wengi. Kwa hiyo hata wewe unaweza, lakini anza kidogo. Ukiwa umeanza kidogo utapata experience ya pesa, utajua pesa inaheshimiwa vipi, pesa inatunzwa vipi, na pesa inatafutwa vipi. Utakuwa una uchungu kushinda kupata pesa tu kirahisi rahisi. Kwa hiyo usiseme huna pesa, sema nataka pesa, tafuta pesa. Au uje kusikia nyimbo ya hayati marehemu Mangwair anasema, nipe dili nilale maskini, maisha haya siwezi kuyakabili. Mpe dili alale maskini amke tajiri. Lakini usiwe na hizi ba mzee. Pambana, pambana. Ukifanya madili yako, fanya madili katika misingi iliyokuwa sahihi ili uwe na mafanikio yaliokuwa sahihi zaidi, na pesa zako utazitumia katika misingi sahihi. Okay. Kingine, usikate tamaa.
Kuna usisalimu amri na usikate tamaa. Kukata tamaa ni ile kufikia to the last point of your blood, kusema no, I can't do this man. Usiseme hivyo, sema unaweza, unaweza kufanya vitu vikubwa na unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo unaweza kufanya vitu hivyo na ukafanikiwa na usikate tamaa. Anza leo, pambana, tengeza vitu vyako kisawasawa. Hata ukikutana na changamoto zipi, kaza mzee, kaza. Lazima ukaze misuli, kaza ili ufanikiwe. Kwa hiyo usikate tamaa, kila kitu kinawezekana mzee. Yaani sina shaka mbele ya hili. Tumeletwa duniani kufanya ibada, tupambane na maisha, tupate riziki zetu, na Mungu ndo all in all, Mungu ndo mtu wa mwisho kujua utakuwa maskini, utakuwa tajiri, utafanya kila kitu, lakini hiyo ni siri ya Mungu. Lakini sisi tunakuwa tupambane, tufanye ibada, tusisulumu, tukiwa tunadaiwa tulipe, tuwe waaminifu na tufanye kazi ili tuweze kufanikiwa. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo nimekuambia, nimeamua kukuletea leo katika jinsi gani ya kukabiliana na changamoto za maisha, na unaweza ukakabiliana nazo zikaisha, ukasahau, ukaishi maisha mazuri sana. It's me Salum Simba, Fursa Mia Mia, mhamasishaji wa masuala ya elimu, masuala ya kijinsia na masuala entrepreneurship, ujasiriamali. Chao, ulikuwa nami Salum Simba, heshima kwako. Subscribe, like, share and comment my channel. Usisahau mzee, Fursa Mia Mia, kuna alama pale ya kikengele fanya, alafu niambie unataka mada gani tuipresent. Kuna nondo nyingi sana zipo ambazo tunataka tuziweke ili tusaidiane kwa pamoja. Bye mzee.